Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV, ni siku nyingine tena ya Jumatano ambayo tunakutana hapa katika kipindi mkipendacho cha Mazingira Club, na leo hii utakuwa nami mtoto mwenzenu Mami Athmani, ambapo tunaenda kuwaona watoto jinsi gani wanavyotunza mazingira yao na kuyasafisha. Karibu mtoto mwenzangu uone jinsi gani mazingira yanavyotunzwa. Karibuni.
Shule yetu ya Joyland leo tunaenda kusafisha mazingira. Tunaenda kuanza na mazingira kusafisha garden. Kama mnavyoviona vifaa vipo hapa kama dustbin na axe zile washazishika. Tunaenda kugawanisha makundi ambao wataenda kukata kupunguza majani na wengine wataenda kuokota uchafu. Tunaenda kugawanisha sasa. Rahma na Abdulrazak naomba mkapunguze majani, na Aisha kama vile na mwenzake Bernardo njoni mwokote uchafu wanaokatakata majani, mnaokota mnatia kwenye dustbin. Tushaanza na kundi la kwanza na tuna kaka yetu hapa anaitwa Kaka Julius ambaye anatufundisha kusafisha mazingira ya garden kama hivi anavyowafundisha. Na wanabidi wakate majani kwa mpangilio ili yani shape ya majani iende sawa, wapunguze yale majani yaliyokuwa marefu ili yawe kwa mpangilio. Kama tunavyoona kaka yetu anavyotufundisha kukata majani kwenye garden kama hivi. Na sio majani peke yake, hata maua tunaweza tukapunguza maua ili yawe kwenye shape moja, yani yawe kimpangilio tuseme. Kama hivi anavyowafundisha kukata maua. Na huyu huku anavyoendelea kukata majani yaliyorefuka, huyu huku anaendelea kukata maua ili yawe kwenye shape. Kama hivi tumeendelea. Tumeweka hili duara ili maji yaende chini na ua letu mti wetu na ua letu istawi vizuri, na tunazidi kumwagilia mbolea kama anko kaka yetu hapa anayotufundisha tuweke mbolea, tunamwagilia maji ili maji yaweze kwenda chini ili ua letu listawi. Kama mnavyoona wengine tumeweka maduara hapa, tunamwagilia mbolea ili maua yetu yaendelee kustawi, na hapa wanaendelea kukatakata majani, wanaendelea kupunguza. Kama faida za kukata maua hapa, tunaondoa mbu na tunafanya garden yetu iwe vizuri, ipendeze, hata wazazi wengine wakija visitors, kama wakija kutembelea shule yetu wakute shule yetu iwe mzuri. Na haya majani na haya maua tunayapunguza ili yani tunaondoa mbu, tunaondoa wale wadudu wanaoenda kuharibu haya majani. Kwa hiyo ndio maana tunakata haya maua ili yawe kustawi vizuri. Kama hivi unavyoona wanaendelea kukata majani, anaendelea kupunguza. Na hapa tunamuona kaka yetu anavyojitahidi kutufundisha ili tuweze kukata majani, tupunguze majani kiurefu tuseme. Kama unavyomuona mwenzetu hapa ameshaelewa jinsi ya kukata majani, ya kupunguza majani. Sasa hivi ameingia kwenye ua, anaanza kupunguza ua ili kuondoa mbu na kuifanya garden yetu iweze ku look smart. Kama unavyoona hapa ashatengeneza duara na hatukati majani ili Hatukati majani tu ili tufanye bustani yetu ipendeze, ila tunakata majani kuondoa mastawi ya mbu. Na hapa unavyoona ushatengeneza duara hivi ili mbu wasiwe wanazalia zalia ndani, na wamehamia kwenye kukata majani yaliyoongezeka urefu. Kama hivi unavyowaona wanapunguza maua, kukata mazalia ya mbu. Sasa hivi wamehamia kwenye maua. Sasa anafundishwa kukata majani kwenye mnyama wetu ambaye anapendezea bustani letu, na ukiacha majani kama hivi anaweza kuzaliana mbu humo na mnyama wetu ataweza kwenda kuharibika. Ndio maana tunakata majani yaliyotoa chini ya huyu mnyama wetu hapa. Yaani tukiyakata anaenda kupendezesha, anapendezesha bustani yetu. Kama unavyoona mtazamaji, swala sasa anakata majani chini ili tunaenda kukataa yani uzalishaji wa mbu. Mnyama wetu swala ndo anapendezesha, naye anapendezesha bustani yetu. Tunaenda kumkata majani chini yake ili tunaenda kupunguza uzalishaji wa mbu. Kama unavyomuona swala yetu sasa anaelekea kupendeza. Sasa hapa tumemaliza kukatakata wanavyoendelea hivi, na tunaenda kuwaita kundi jingine tena wanaoenda kuokota majani ili na uchafu chafu mwingine waende kutia kwenye dustbin. Sasa hivi nitaenda kuwataja kwa majina. Rochelle, naomba uchukue dustbin ile. Jennifer, Aida na Aisha wataenda kuchukua dustbin waweze kuokota majani yaliyokatwa na uchafu mwingine uliojirundika humu ndani ya garden letu. Kama unavyoona hapo anaenda, kama unavyoona kaka yetu anatuelekeza kuokota okota uchafu na majani yaliyokatwa na dada zetu pale. Haya sasa wanapoenda kuokota haya majani, yani kama ukiacha yanaenda kuzaliana ndani kwa ndani, ndio maana tunabidi tuokote uchafu uliojirundika na uchafu ule uliokuwa humu. Yani tukiacha majani, uchafu uliokuwa humu kama chupa zile, maganda ya pipi nini nini, ukiacha humu yanaweza kuwenga garden yetu ikawa mbaya tuseme. Na tukiacha majani kama hivyo kwenye miti kama hivyo kwenye maua yetu, yanaweza kwenda kuzaliana ndani kwa ndani, ndio maana tunayaokota. Haya sasa tunaendelea na activity yetu ya kuokota uchafu kama hivi unavyowaona wanafunzi wenzangu wanaokota uchafu, majani.
Kama unavyotuona hivi tunaokota uchafu, tunaenda kutia kwenye dustbin kabla hatujaenda kuendelea na kazi nyingine pia. Na kuna miti hapa inaenda kudondosha uchafu, inadondosha dondosha uchafu, na hii miti vile vile inasaidia, sio tu inadondosha uchafu ndo tunabidi tuikate, hatupaswi tuikate, ila inatusaidia vile vile kupendezesha garden yetu, na inadondoshaga uchafu na tunaenda kuokota. Kama unavyoona wanafunzi wenzangu hapa wanavyoenda kuokota uchafu wakienda kutia kwenye dustbin kabla hatujaenda na zoezi jingine. Kama hivi unavyoona, ukikaa kwa mbali unaweza kuona garden yetu imependeza, na vile vile wanaendelea kuokota ili garden yetu iendelee kupendeza zaidi na zaidi. Kama unavyoona hivi maua bustani mwetu, kama yale ya maua ya mnazi, haya mengine mekundu yanapendezesha garden yetu na hata inafanya garden inavutia. Kama vile usione hapo tumeweka wanyama tu, yani kwa urembo, sio kwa urembo. Wengine yani tuseme hawajui wanyama, yani wanaenda kujulia hapa kwa wanyama kwenye garden yetu. Kama yule kuna mnyama pale anaitwa twiga, kama mnavyomjua twiga ana shingo ndefu na ni mrefu. Kuna mwingine pale anaitwa pundamilia. Pundamilia kama unavyomuona vile ana rangi tofauti tofauti na zinavutia. Kama pale mwingine swala vile vile yule pale anaenda kupendezesha garden yetu. Na wanyama mnaoona hapa sio tumeweka kwa sababu ya upambo, yani hawa tunaweza tukawajua kama huyu ni mnyama huyu ana shingo ndefu kama hii, kama huyu ni mnyama huyu ana rangi nzuri, kama huyu ni mnyama huyu, ndio tunaenda kuonyesha kama vile. Na ya maua yanaenda kuongeza uzuri katika bustani yetu. Kama unavyoona miti kama ile inaweza kuleta kivuli. Kama mwanafunzi unakuja, yani kama umechoka choka, unakuja tu unachukua kitabu chako, unakuja unakaa kwenye kivuli, kama vile inaleta kivuli miti, unakaa unaanza kujisomea pale, na unaweza kupata hewa mzuri ambayo inaitwa ni oxygen. Unaweza unapata na inaweza kusaidia mwilini. Tunaenda kwenye mti kama ule pale, vile kadri unavyoenda kustawi vile vile unaita kivuli. Sio kama unaona hivi jua, unaweza ukapumzika hata kwenye mti ule, na mti ule unavyoenda kuzidi kustawi unaweza unaleta kivuli tunasema yani. Alafu unaweza umetoka umechoka, unakuja unapumzika kwenye kivuli, unakaa unajisomea. Kama hivi unavyoona bustani yetu ina miti ya kuvutia. Kama unavyomuona hapa kaka yetu anatufundisha jinsi ya kupalilia, yani ili tunavyoenda kuweka mbolea na kumwagilia maji, maji yanaweza yakavutika kule chini na kwenda kwenye sehemu mbalimbali. Na kaka yetu hapa anavyofundisha mwanafunzi mwenzangu kupalilia miti kama hivi unavyoona. Na ya majani tunavyoenda yanavyolima hapa, wanapolima majani yanaweza kutoka toka na yanaweza kwenda kuokota, wanaokota ili maji yanapoenda kumwagiliwa hapa yasistawi tena chini kwa chini. Ndio maana tunaokota majani, na hapa tunavyoenda kupalilia miti yetu, anavyoenda kuweka duara zuri ili maji yasiende, yani aweze kumwagilia maji na akaweze kuvuta vizuri huko chini, na mti uendelee kustawi ili uweze kuleta kivuli. Kaka yetu Julius anafundisha wanafunzi mwenzangu kulima, kupalilia mti tuseme, kama hivi unavyoona. Na badala ya hapa hatuachi majani yaliyokuwa juu hapa, tunayaacha hivi hivi, yanaweza kwenda kuokotwa, panasafishwa, panakuwa pazuri, duara linakuwa zuri, wanaenda wanatia kwenye dustbin mule majani. Na kama hapa mnavyoona, anakuja tena na hisi ameshaelewa, na unaona anapalilia maeneo bila kuelekezwa. Kama hivi unavyoona anatoa na majani yaliyokuwa chini kule. Kama hivi unavyoona kundi jingine limekuja linaokota majani ili kwenda kutia kwenye dustbin mule, kwa sababu hapo ukiacha hapa Na ukija ukamwagilia maji yanaweza yakaenda kuoteana chini kwa chini. Ndio maana tunaokota haya majani ili yasiende kuoteana. Kama mnavyoona hapa, marafiki zangu wanaokota na kama wanafunzi wenzangu wanaokota majani ili asiweze kwenda kustawi chini kwa chini. Kama unavyoona hivi majani yametoka toka, na hata kama hapa ukimwagilia maji, maji yanaweza, mti unaweza kwenda kuvuta yale maji na ukaweza kustawi juu kwenda juu ili utupatie sisi kivuli cha kutosha. Kama unavyoona hapa pamependeza na udongo wake mzuri kweli, na utaenda kuweka mbolea kama hivyo. Kama unavyoona mti bado haujastawi vizuri, haujaweza kwenda kutuletea sisi kivuli, na unavyoona kila wanafanya juhudi ili mti huu uweze ukastawi na ukatuletea kivuli. Kama hivi unavyoona wanaendelea kulima, kupalilia mti tuseme. Kama hivi unavyoona naweza kwenda kulima vizuri, mti unaweza ukastawi, ukamwagia maji, kwa kuokota majani na kumwagia maji ukaweza kustawi vizuri. Kwenye kundi chengine hapa, kama anavyoenda kumwagilia maji kwenye duara hivi, unaona hapa pasho kwenye duara maji yanaenda, unaona hapa maji kwenye duara yameenda kukaa vizuri, na hapa maji yanaanza kuvutika chini ili huu mti unaweza kwenda kustawi na kuleta kivuli. Rafiki yangu hapa Ahmed anafundishwa jinsi ya kumwagilia maji kwenye duara kama hivi unavyoona, anamwagilia maji kwenye duara ili mti kaweze kustawi. Kama unavyoona hivi anazunguka duara, maji yanaenda kuzunguka hapa na yanaenda kuvutwa chini ili akaweke mti uweze ukastawi vizuri na ukatuletea kivuli. Kama unaona hapa maji yashaenda kujaa, kwa hiyo tunaenda kutembea kwenye mti mwingine ili miti yote ikaweze kwenda kustawi. Maji haya kwa kawaida yani tunabidi tuyaweke pembeni humu kwenye duara, tusiweke katikati. Ndio maana unatuona sisi vile vile tu tumepalilia mti wetu na tunaweza kwenda kuweka maji kwenye duara. Kwa kawaida yani maji yanabidi yaweke kwenye duara, sio katikati ya mti. Haya, hapa pashajaa, tunaenda kwenye duara jingine. Kama hivi tunazunguka duara, tuweke maji katikati kwa kawaida. Kama unavyoona hapa maji yanabidi yawekwe yazunguke duara, sio unaweka katikati. Kama hivi unavyoona. Kama unavyoona hapa maji yameshajaa, kwa hiyo inabidi aende kupalilia mti mwingine. Kama unavyoona hapa mti huu kidogo ufanani na mti wa mnazi, ila mti huu vile vile unaweza kuleta kivuli. Sio unaona mapamba tu haya. Ila huu mti vile vile unaenda kusaidia kwenye kivuli tuseme. Na kama unavyoona maji yanaweza kuzunguka duara.
Tunamalizia mti wetu wa mwisho kama hivi unavyouona, una kidogo inabidi ufanane na mchungwa kama hivi unavyotuona. Huu ni mti wa mwisho, tunaenda kumalizia kumwagia maji kwenye duara, na miti yote tuliyomwagilia yanaweza kwenda kustawi na kutuletea kivuli kama hivi. Na tushamaliza mti wetu wa mwisho, tumemaliza kumwagilia na maji yameshajaa kama unavyoona hapa. Kwa kupendezesha bustani yetu na shule yetu, vile vile tumeweka bwawa la samaki hapa, na wasamaki sio tu wamewekwa kwa urembo, ni hata wanafunzi wanakuja wanaangalia samaki wanaishije kwenye maji. Na hawa samaki vile vile inasaidia, ili bwawa inasaidia wanafunzi wengi waweze kujifunza kuhusu samaki. Na vile vile tumeweka pale samaki wawili kwa kama mzazi huko anayekuja kutembelea, visitor yoyote anayekuja kutembelea huku akiona tu vile samaki na anajua humu ndani kuna samaki wa aina mbalimbali kama vile hawa hapa yani wanasaidia wanafunzi kujua vitu vingi kama wanatembea kutumia nini kwenye samaki kama hivi unavyoona. Kama mnavyomuona huyu simba hapa, yani anasaidia kupendezesha shule yetu na bustani yetu vile vile. Na kama sio imewekwa tu kwa mapambo, na kama hata mtoto mzazi anapita pale anaona sura ya simba ipoje, na kwa kumtazama tu, na yule simba sio amewekwa tu pale kwa mapambo, na imetengenezwa kwa vifaa mbalimbali kama vile mawe, na amepaka rangi na amependeza. Kama vile ukipita pale unaweza kumuona huyu ni simba. Kwa hiyo nikimwona njiani nitajua kama huyu ni simba. Kuna watu wengine hawatambui huyu ni simba, huyu ni swala au huyu ni mnyama gani. Kwa hiyo hao wanyama wanasaidia, kama unamuona huyu ni mnyama sana, anaweza kwenda kuniharibia nini maisha yangu, unamkimbia. Kama simba pale unavyomuona pale, watoto wanaweza kupita ukasema huyu simba nikimwona njiani inabidi nimkimbie kwa sababu ni mkali sana. Kama vile wanavyofundisha darasani mwao, simba ni mkali, na kama ukimuona njiani unabidi umkimbie sana, kwa sababu anaenda kuhatarisha maisha yako. Kama unavyoona hapa tumemaliza kuokota uchafu uchafu. Kwa hiyo wenzangu wanaosha mikono yao, kwa sababu ile mikono kama hujaiosha kuna uchafu umeenda kujirundika mule, na kama hivyo wakienda kula tuseme, wengine hapa wanaharaka kula hawaoshi mikono yao. Kwa hiyo hapa unabidi unaosha mikono yao ili kuondoa uchafu, ile bakteria iliyojihifadhi mule, kwa kuwa tumeokota uchafu. Mpaka hapo tumefikia mwisho kipindi chetu, na kama mtoto wa nyumbani unaweza na wewe ukajifunza kupitia sisi hapa na kundi langu kama unavyoliona hapa, kusafisha mazingira nyumbani kwenu, hata shule yenu, hata shuleni kwenu unaweza ukaenda ukawafunza wanafunzi wenzako ukaweza kusafisha mazingira shuleni kwenu. Asanteni kwa kuwa nasi mpaka siku nyingine tena, kwaherini.
Bye. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki mkipendacho cha Mazingira Club. Natumaini utakuwa umejifunza jinsi gani ya kutunza mazingira yako. Ulikuwa nami rafiki yako Mami Athmani, mpaka siku nyingine, asanteni na kwaherini.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, symbol rate 8545, mega symbol FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.